Bana, mambo vipi? Karibu nyumbani. Mimi naitwa Nicholas John, niko naye hapa Godlisten Muro, tunakwenda kuzungumza kuhusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache, lakini Mwalimu Fadlu anaonyesha ni kwa namna gani yeye ni mkomavu kweli kweli. Mabadiliko makubwa kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, wachezaji takriban wanne hivi, lakini wanakwenda kupata matokeo mazuri. Vipi mbio za ubingwa zimekaaje kwenye klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Endelea kuwa nasi sako kwa bako, usilale matangazo yetu jadidi kweli kweli kutoka hapa hapa Data Sports. Hakika no bla bla, tunapewa nguvu kubwa mno na kampuni nzuri ya D360. Hii ni kampuni bora Tanzania kwa sherehe yako, ili upate picha nzuri, video nzuri, unataka pia music system nzuri, pia unataka MC mzuri, unataka pia sherehe yako ipambwe kwa kuonyeshwa live mkiwa ukumbini, yani yafungwe ma TV mazuri, basi wasiliana nao, ama vyote au kimoja kati ambavyo nimevitaja utapata kwao na si kwingine. Gharama zao sasa ni kitonga mno. Fanya maamuzi sasa ili uweze kufurahia baadaye. Hivyo ndivyo ambavyo tunazungumza, kwa sababu unaweza ukachukua production leo sehemu, alafu matokeo ya ile production yakakuumiza. Sasa sisi fanya maamuzi sasa ili uje ufurahie baadaye baada ya kupata kazi zako. Godlisten Muro, njema kaka.
Bana, Mungu anasaidia na tuna siku chache kuelekea tarehe 26 kwenye jambo lako.
Ndio. Ndio.
Watazamaji wa Data Sports tumekuwa tukiwaambia mara kwa mara, kijana wetu huyu anauaga ukapera, anaungana nasi sisi magwiji ambao tulishaingia kwenye ndoa siku nyingi, tunamkaribisha sana.
Yes, very sure. Ndio. My brother.
Lakini wewe kama mwana Data Sports, mshabiki wetu, mtazamaji wetu, kipenzi chetu, una chochote ambacho unaweza kumsupport ndugu yetu hata kwa maneno, kama sio tarehe 26, kabla tarehe 26, baada, huyo kijana ameshakuletea mambo mazuri na umeenjoy kwenye simu yako, kwenye laptop yako, nyumbani ukiwa umepumzika, akakuletea matetesi kibao, kina Shadrack Kiboka, kina Max, kina Chama, kina Pacome na kadhalika, umeenjoy.
Ndio. Yes. Very sure. Ndio. Ndio.
Anakwenda kuenjoy jambo lake. Sisi tumeshafanya kwa upande wetu, watu wa karibu.
Ndio. Yes, ni kweli.
Wewe naye mtazamaji, ni familia yetu, ni miongoni mwa wale 110K subscribers ambao tuliokuwa nao, 110,000.
Yeah. Yes. Yeah.
Bwana, unajua 110,000 ni nini? Ni uwanja wa Mkapa jumlisha na watu 50,000. Ndio tunao kama familia ya Data Sports.
Ndio.
Aha.
Lakini haya ambayo yanazungumza Muro tarehe 26 bwana anachagizwa ukumbini. Tutakuwa ukumbini hapa hapa Dar es Salaam, tutakuwa tunafurahia kweli siku bora, siku nzuri, na wewe ambaye pia unataka tujumuike sote ukumbini, tufurahie pamoja, tule tunywe kwenye sherehe nzuri ya maisha yangu, basi karibu pia unaweza ukanicheki mwenyewe ili nikupe maelekezo mazuri kwenye nambari ya simu ya 0782 055 044.
0782 055
055 044.
labda aha.
Kipiga hapo nakupa maelekezo mazuri namna ya kufika ukumbini.
Kwa ambao hawaelewi labda kwa Kiingereza 0782 055 044.
82 055 044.
Kwa Kihispaniola 0782 055 044.
Bwana, rudia tena kwa Kihispaniola hiyo.
0782
0782
055 044.
055 044. Hiyo ndio namba ya simu ambayo unaweza ukanipigia tukaweka mambo sawa. Kwa Kihispaniola namba yangu ya simu inatamkwa hivyo, ni mambo ya Godlisten Muro.
Naam.
Muro, bwana, tusipoteze muda, tuingie pale kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tutazame namna ambavyo alipoteza mchezo wao na Young Africans, lakini wakarejea ghafla.
Kabisa.
Watu hawakuamini. Unatoka kwenye mchezo mkubwa, unatumia nguvu kubwa, unapoteza, una mashabiki wengi, kila shabiki anazungumza la kwake. Unakwenda pia kwenye mchezo mwingine wa ligi, unafanya mabadiliko makubwa, wachezaji zaidi ya wanne, unapata pia matokeo ya ushindi, alama tatu kibindoni. Simba hii imeimarika wapi Godlisten Muro? Maana si kitu kidogo hiki. Na vipi unavyoitazama Simba hii baada ya kufungwa amerejea kwenye ligi na mwalimu Fadlu mbinu zake na kila kitu kitazama vizuri, bado wana matumaini na nguvu pia wanayo ya kubeba ubingwa, ama lolote linaweza kutokea?
Sisi kwa na matumaini makubwa sana.
Ndio.
Moja ya kitu bora tunaambiwa kwenye maisha, kuanguka ni jambo moja, unainukaje ni jambo la pili.
Yes. Yes. La pili, okay.
Unaweza ukainuka ukiwa unapepesuka, tunaambiwa kabisa yule ameinuka, lakini kwa hali ile atarudi tena yule.
Ndio. Yes, atoboi.
Lakini unaweza ukaanguka afu ukainuka umesimama tall hivi, uko strong, asema yule bado hajafa yule.
Okay.
So yule piga kichwa bado hajafa vizuri, yule bado yuko fiti.
Yeah. Yes.
Mechi nne za mwanzo za ligi walikuwa na ushindi wa 100%, pointi 12.
Yeah. Yes.
Walikuwa hawajaruhusu bao hata kumradhi. Mechi ya Coastal bao 2-2 sare, ndio waliruhusu bao kwa mara ya kwanza na wakaruhusu mawili.
Yeah. Bao, yes, yes.
Mechi iliyofuata wakaruhusu tena bao dhidi ya Young Africans, yakawa matatu kwenye msimu.
Young Africans. Yeah.
Lakini grafu yao ilikuwaje? Ilipanda juu kwa kasi. Wakati wanashinda michezo minne, ukiichora inakuwa inaonekana inapanda juu. Wakati wanapata sare haikushuka, inakuwa constant hivi.
Ikashuka hiyo. Yeah.
Wakati wanafungwa ikashuka. Kwa wakati jana wanakwenda Mbeya na daftari lao la kuchorea grafu ikarudi juu. Kwa hiyo grafu yako ilikuwa hivi, ikaenda hapa, ikashuka, sasa hivi imepanda. Kwa hiyo ukichora grafu yao ni kwamba wamerejea kwenye ule mstari ambao unaelekea juu na sio mstari ambao ulikuwa uko constant ama unashuka chini.
Imepanda. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwa mwalimu kama Fadlu.
Okay.
Unajua, sijui title yako ulipanga umeiandikaje, utajua mwenyewe.
Ndio.
Lakini ni kama Fadlu amemjibu Magori, ni kama Fadlu amewajibu mashabiki, ni kama Fadlu amewajibu viongozi, kwamba moja kati ya vitu ambavyo jana nilifurahi na nilikuwa studio nikichambua mchezo huo wa Simba dhidi ya Prisons pale Mbeya, nikasema moja kati ya vitu bora ni mwalimu anakuja kureact vipi baada ya reactions za mashabiki na viongozi.
Yes. Yeah.
Je, Musa Kamara ataendelea kuwa golini ama baada ya criticisms, baada ya critics fulani fulani, kwa maana ya zile ukosoaji kwamba kuna A, B, C, D na Conakry tutafika.
Yeah. Yeah.
Je, mwalimu anafata kule, atabadilisha eneo la goalkeeping ama mwalimu ana mpango wake wa muda mrefu wa msimu?
Ndio.
Heko kwa mwalimu Fadlu Rahman Davids, kwa sababu Kamara aliendelea kukaa golini.
Fadlu.
Huwezi ukabadilisha golikipa wako hata kama makosa yalifanyika ya kibinadamu, kwa sababu tu kuna kosa lilifanyika mchezo mmoja na mazuri yalifanyika mchezo uliopita.
Yes. Yeah.
Nilizungumza na mashabiki wengi wa Simba hata mtaani kwangu Kibo kule Ubungo, nikawaambia wakati wote utakapotaka kucomment kinachoandikwa na viongozi kuhusu Musa Pampa Kamara, golikipa wa Guinea kutoka Conakry, jiulize save aliyofanya dhidi ya Mabululu mchezo wa Ahli Tripoli, nayo vipi tutamzungumza katika ubora au katika udhaifu, sivyo?
Kamara, yes. Yeah. Yes.
Saves alizozifanya dhidi ya Azam FC pale New Amaan Complex Zanzibar, saves nyingi ambazo alizifanya kuirescue team dhidi ya Young Africans baada ya Karaboue Chamou kurejesha mpira nyuma na akateleza Musonda 1 on 1, utazungumza kitu gani? Kwa hiyo inafika wakati tunaachia muda na tunaachia sayansi ya mpira ifanye kazi yake.
Yeah. Yes.
Nafikiri Musa Pampa Kamara pia jana alidhihirisha ubora wake ndani ya kikosi. Lakini mwalimu alizungumza, wamekuwa na congested timetable, ratiba ambayo imebananishwa ndani ya siku 21, 22, wana michezo karibia 7, 6.
Yeah. Imebana sana, ndio.
Kwa hiyo wanaona ilikuwa ratiba ngumu sana na wanapaswa kwenda nao sawa na Gamondi ambacho walizungumza kwa upande wa Young Africans.
Yes. Yes.
Lakini lazima ufanye kitu gani? Uangalie kitu kinachoitwa squad rotation.
Yeah.
Jana unaona Ladaki ameanza kwenye mchezo, Chasambi.
Ndio.
Unaona Awesu ameanza kwenye mchezo.
Yes.
Unaona Ngoma ameanza kwenye mchezo.
Okay.
Karabu aliingia mechi ya Simba baada ya kutoka Abdulrazak Hamza. Jana amerejea kwenye mchezo.
Ndio.
Karaboue Chamou.
Yes.
Unaona katika maeneo kama hayo mwalimu anawinda kitu gani? Mwalimu anatafuta ubora wa kikosi kulingana na fresh legs, miguu ambayo haijachoka. Ulimuona Hua jana kwenye kikosi akianza?
Ndio.
Hapana. Ulimuona Mutale akianza kwenye kikosi? Hapana. Balua? Hapana. Maana yake ni nini? Mwalimu anawinda mara nyingi uimara nitaupata wapi? Lazima nifanye rotation kwa sababu Young Africans wenyewe pia mechi yao ya usiku walikuwa na mabadiliko 7 kati ya yale ambayo yalianza katika kikosi dhidi ya Simba Sports.
Ya Simba.
7 ndio walianza kwenye kikosi jana. Ambao walianza mchezo dhidi ya Simba alibakia ni Pacome ambaye pia alianza, Djigui Diarra, Maxi pamoja na Job.
Djigui Diarra, Dickson Job.
Wengine wote hata Baka hakuwepo. Kwa hiyo unaweza ukaona hii ni kesi ya walimu wengi duniani ambao wanaangalia kitu kinachoitwa man management. Kumbuka yule hameneji mashine, hafanyi kazi na mashine ambazo zikimaliza kazi zinapelekwa kwenye AC, zitafunguliwa kwenye chumba cha AC zipoe.
Yes. Yes.
Anadili na binadamu ambaye ana familia, ana mawazo, ana majukumu, anachoka, ana stresi, ana uchovu wa misuli, anadili na watu.
Yeah.
Kwa hiyo lazima ufanye kitu kinachoitwa man management. Kwa kile alichokifanya unavuna alama 3 ugenini dhidi ya Prisons, ngumu sana.
Yeah.
Msimu uliopita Simba walidondosha point tena wakiwa wao ndo wenyeji na walikuwa Morogoro pale kwenu, uwanja wa Jamhuri.
Yes. Yeah.
Mbangula anapiga chuma 2 2-1, wanapoteza mchezo ule.
2-1. Yes.
Lakini leo unakwenda kuibuka dhidi ya timu ngumu. Umetoka kwenye mchezo ambao umetumia energy kubwa. Shefondo Malonde alikuwa ndo mchezaji bora wa mchezo wa jana, japo upande pia wa Musa Mbisa wa Prison alikuwa amefanya kazi kubwa, although Alifanya makosa yaliyozalisha bao la Shefondo Malone, lakini Malone anaendelea, anafunga bao lake la pili.
Yeah.
Bao la kwanza alifunga dhidi ya Fountain Gate. Tunakwenda baadaye kabisa, unaona Simba wanaweza kumeneji kuondoka na hizo hizo pointi 3. Kwa hiyo mimi bado naona wako kwenye race nzuri dhidi ya kina Young Africans. Utamwona Yanga bado anatengeneza daraja na anaendelea kulimaintain daraja.
Okay.
Kama Simba atafanikiwa kuendelea kuchallenge, itakuwa amefanya mapema sana msimu huu kuweza kukliki na kuchallenge ubingwa.
Yeah.
And so far so good kwa kile ambacho wameinuka nacho. Sababu huwa mara chache sana inatokea unatoka kwenye mechi ngumu kama hiyo na unavuna pointi dhidi ya timu yoyote hata kama umezidi daraja sisi.
Yes. Ndio.
Naam.
Ni mtazamo wa Godlisten Muro kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mwalimu Fadlu amekuwa bora kiasi gani, lakini vipi mbio za ubingwa? Umepata kusikia mengi na mazuri. Mazuri haya pia yanapewa nguvu kubwa na D360. Huenda una sherehe yako na unataka mambo yawe vizuri kweli kweli, unataka uwe na muonekano bora kwenye picha pamoja na video, basi wasiliana nao ili uweze kupata kitu kizuri. Mimi naitwa Nicholas John, ukipenda niite Cisco, lakini nyuma ya kamera yuko Brian James. Amezungumza hapa Godlisten Muro, itoshe kusema wailalika maasalam, kwa heri.